And it's only by our action they will know that we mean business. Brothers, I think I have spoken enough in this language. It is not my wish that I should be speaking to you in a foreign, and for that matter, in colonialistic language.
Aprili 18 mwaka wa 1963, baada ya mikutano miwili huko Lancaster, Uingereza, Kenya ilipokea taarifa kutoka kwa Gavana Martha MacDonald kwamba ifikapo Juni mosi Wakenya watajiamulia wenyewe iwapo wanataka kuwa huru na minyororo ya wakoloni.
Moto moto harambee, tuungane, tuungane pamoja, tutashinda, tutashinda pamoja. Kuna adui watatu lakini mmoja
Kilichofuatia ni hayati Mzee Jomo Kenyatta kutangazwa rasmi kama waziri mkuu wa kwanza wa Kenya.
kusoma, waliojua kusoma wafanya kazi kwa wote.
Na pale Kenyatta alipochukua hatamu za kuwa rais wa kwanza wa Kenya, makamu wake wa kwanza alikuwa Jaramogi Oginga Odinga. Lakini ni pale Daniel Moi alipoteuliwa kama namba 2 mwaka wa 1967 baada ya kujiuzulu kwa Joseph Murumbi, ndipo hisia za uasi dhidi ya Moi zilipoanza kupaliliwa. Mwaka wa 1976 njama ya kwanza ya kumzuia Moi kumrithi Jomo Kenyatta ilipangwa. Njama inayodaiwa kupangwa na Mbiu Koinange, Kihika Kimani, Njoroge Mungai na Njenga Karume.
Watu wengine kama mimi, Kihika Kimani na wengine tulikuwa wakati moja 1976 na mkutano hapa hapa Nakuru, tukasema tutachange katiba, mambo ya 90 days iondoke, lakini Mzee Kenyatta hakuunga hiyo mkono, na Mheshimiwa Moi alipochukua ushukani, wengine wanaanza kumkumbusha hawa kina Karume, kina Kihika na wengine ndio alikuwa anakataa usitawale namna hii namna hii, lakini yeye akasimama kwa mkutano kule Kirigiti Kiambu akasema hawa walikuwa wanajaribu njia yao na mimi yangu nimewashinda, sasa tufanye kazi tuendelee mbeleni.
Njama zao hazikufaulu. Miaka miwili baadaye, Jomo Kenyatta aliaga dunia.
Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Oh, oh, oh. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana.
Mwaka wa 78 Daniel Toroitich Arap Moi aliapishwa rasmi kama rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kenya nchi yetu ni nzuri, tupendane sisi kwa sisi.
Huku akiendelea kuimarisha serikali yake, Daniel Arap Moi kwa wakati huu wote hakujua kuwa waliokuwa wakimzingira walikuwa wamevalia ngozi ya kondoo na waliokuwa wakitatizwa na hatua ya Moi kumrithi Kenyatta.
When Moi took over, I think the country was hesitant. The people were not sure of the kind of leadership that Moi would put in place. And I remember there was even a clique of people, particularly Kiambu Mafia, who are saying that this is just a passing cloud.
Kwa miaka minne aliyokuwa usukani, njama kadhaa zilipangwa dhidi ya serikali ya Moi. Mwaka wa 1982 njama ya kuipindua serikali ya Moi ilikuwa imekamilika, huku wapangaji wakitaka kufanya hivyo wakati ambapo Rais Moi atakapokuwa akihudhuria mkutano wa Muungano wa Umoja wa Afrika huko Libya. Agosti mosi mwaka wa 82 saa 9:30 za usiku, milio ya risasi ilisikika katika kambi ya jeshi ya Embakasi, hatua ya kwanza iliyodhihirisha wazi mapinduzi ya jeshi. Angani, wanajeshi wanahewa walitakiwa kufanya mashambulizi ya bomu wakitumia ndege za kivita aina ya A5 Tiger Jets katika ngome zote za serikali kama mojawapo ya njia ya kuisambaratisha serikali ya Moi. Wanaodaiwa kuongoza operesheni hiyo ni Hezekiah Ochuka, Sajenti Pancras Oteo Okumu, Walter Ojode, Makoplo, Ogidi Obuon, Orwa Hongo, Mirasi Odawa, Bramwell Njeni Njeremani, Okoth Otila, Robert Ndege na Odemba Otieno. Dakika chache baadaye, sauti ilisikika redioni.
This is the Voice of Kenya, Nairobi. Time now is 12 minutes past 6. You are hereby informed that everybody is requested to stay at home. There should be no movement in town. The government has now been taken over by the military until further notice. There should be no movement of persons or vehicles from one place to another. The police should now assume their role of civilian until further notice.
Polisi walitakiwa wawe raia, huku waliojipata mashakani wakitakiwa kujitambulisha.
Toka nyuma, kuja. Kuja hapa kwa barabara, karibu. Kuja. Songa mbele. Kamara. Musa. Toka.
Nchi nzima ilitetema huku kukiwa na hofu ya mauaji zaidi. Katika jumba la shirika la utangazaji la VOK, jeshi la wanahewa liliteka nyara jumba hilo na kumlazimisha mtangazaji wa zamu Leonard Mambo Mbotela kupasua mbarika na kuwajulisha Wakenya kuwa serikali ya Moi imependuliwa.
Walikuja watu kama 20 mwana, maaskari kama 20 wale wa Air Force, tukaingia nao pale. Sasa Mimi sikujua kwamba yule jamaa aliyekuja pale Ngara kunichukua na aliyeniuliza kama mimi ndiye Leonard Mambo Mbotela, kumbe alikuwa ndiye mwenyewe Hezekiah Ochuka, na yeye ndiye aliyekuwa kiongozi wa wale ambao wanapindua serikali, yani coup leader, alikuwa ni coup leader. Tukaingia studio kabisa. Sasa akachukua karatasi na kalamu akaandika andika notes zake pale, akaniambia soma hivi, ndio nikasoma. Hamjambo wananchi, mimi ni Leonard Mambo Mbotela, hii ni Sauti ya Kenya. Nawafahamisha kwamba serikali ya mzee Daniel Arap Moi imepinduliwa, na hapa nilipo niko na bwana Hezekiah Ochuka na viongozi wengine. Kwa hivyo anasema ya kwamba mtulie majumbani, kila mtu akae majumbani, mahabusu wote wafunguliwe na polisi ni raia, polisi wote ni raia. Wananchi msitangetange, tulieni tu nyumbani na mengi mtafahamishwa baadaye. Basi nikaendelea kutangaza tangazo hilo. Baada ya dakika 10 akaniambia soma tena, dakika 10 soma tena, na palikuwa na muziki pale. Sasa wao wali insist, yani walitaka mimi nicheze muziki wa jeshi. Nikamwambia muziki wa jeshi mimi nitautoa wapi sasa? Ilikuwa na LP moja ile ya Tabu Ley, ilikuwa ikisema, ikiimba baby touch me, baby touch me, baby touch me. Hiyo sasa ndio ilikuwa ikiendelea
Kwa wakati huu wote, naibu kamanda wa jeshi la ardhini Mahamud Mohamed wakishirikiana na kamanda wake John Malasawe waliandaa kikosi cha kupambana na wanajeshi waliokuwa katika jumba la shirika la utangazaji la VOK. Mahamud Mohamed alianza kwa kuchukua kikosi maalum kilichokuwa kimejihami kiasi cha haja kutoka kambi ya jeshi ya Kahawa.
So I thought the best way is to die as a man or as a soldier.
Ng'ambo ya pili, jeshi la 7 Kenya Rifle lilitakiwa kuanza safari yake mara moja na kukabiliana na wanajeshi wenza wa wanahewa waliokuwa wakizua vurugu jijini Nairobi. Muda mfupi baadaye, makabiliano makali ya risasi yalisikika katika shirika la utangazaji la VOK. Wanajeshi waliokuwa wameliteka nyara jumba hilo waliuawa baada ya makabiliano makali kati yao na jeshi lililokuwa likimuunga mkono Rais Daniel Arap Moi. Mbotela alitakiwa kutangaza rasmi kuwa serikali ya Moi ni imara na ingali uongozini.
kufikia kama baada ya nusu saa hivi, baada ya nusu saa mmoja wao sasa wa hawa rebels, hawa viongozi ambao walikuwa wanapindua serikali, akaja mbio bwana, akawaambia wale wenzake, mimi hakuniambia chochote, nilisikia tu akisema colleagues. Hawa akasema yes, what is happening? Akasema we are being attacked by the loyal forces, yani wenzangu, yale majeshi ya usalama ya serikali yamefika hapa kukomboa serikali. Waliposikia namna hiyo lilo tangazo, wakatawanyika wote, wakaniwacha peke yangu pale ndani ya studio. Niko peke yangu, mimi hakuniambia kitu, waliambiana tu wenyewe kwa wenyewe na wakatoroka wakaenda zao. Mimi nikabakia peke yangu pale. Hai. Sasa mimi nikasema hapa nikikuta peke yangu, na unajua wakati huo pia studio zilikuwa zimejaa students kutoka chuo kikuu cha Nairobi, na walikuwa wakishout bwana, wakichant power power, wamejazana pale. Nakwambia ndugu yangu, wale wote waliuawa ma students pale. Mimi sasa akili kana mimi niketi hapa hawatajua mimi ni students ama ni nani, au pengine watafikiri mimi ni mmoja wa wale majambazi. Nikatoka nikawacha ile studio, nikaingia katika mojawapo ya studio zetu pale, nikajificha chini ya meza, kaketi pale kwa muda wa saa nzima kimya. Ule muziki niliuacha pale pale ukiendelea. Kaketi pale nikiomba Mwenyezi Mungu, ee Mungu nisaidie, nisaidie maisha yangu. Baada ya saa moja nikainuka polepole, palikuwa na mlango ambao una kioo cha glasi. Kachungulia hivi, kichungulia nikamwona General Mahmud Mahmud anakuja na maafisa wenzake wa jeshi la nchi kavu, wanakuja mbio. Mimi nikasema Mungu acha nitoke. Nikatoka pale kwenye studio, Nikainua mikono juu, kasema mimi ni Leonard Mambo Mbotela, nafanya kazi hapa. Sasa palikuwa na askari mmoja ambaye alikuwa pale pale mlangoni pa kuingia katika studio yetu ya idhaa ya Kiswahili. Akaniambia, wewe ni nani? Nikamwambia ni Mambo Mbotela. Na alikuwa ameshanilenga, nakwambia alikuwa amenilenga, akaniita, nikaenda. Wapi ID yako? Kwa bahati nzuri nilikuwa nayo, nikamuonyesha. Akasema mimi ningeua mtu ambaye nilitamani sana kumuona sana. Mimi natoka Lodwar kusaidia hii mambo hii. Sasa tukizungumza hivyo, General Mahmud Mahmudi ashafika, yuwa hema kabisa. Alikuwa yanifahamu. Akaniambia, Leonard, nikamwambia yes sir. Get in the studio quick. Nikamwambia yes sir. Sema kwamba everything is under control. Walikuwa ni vijana tu walevi, wamelewa nini, hawana chochote, hata kupindua serikali, hawana ujuzi wowote. Watu wote wakae mtulia nyumbani mpaka mtakapotangaziwa tena, lakini everything is under control. Sema taja mimi General Mahmud na wenzangu hapa, kawataja wananchi wa Kenya, ni mimi tena yule yule Leonard Mambo Mbotela niliwaambia kwamba serikali mpinduliwa. Nimerudi tena papa hapa kuambia kwamba mambo ni mazuri, mambo ni shwari, msitie wasiwasi, kaeni nyumbani mtulie. Niko naye hapa General Mahmud Mahmud pamoja na afisa wengine wameshakomboa serikali. Nchi inaendelea vile vile, msitie wasiwasi, kaeni majumbani mpaka mtakapotangaziwa baadaye. Tafadhali msitoke nje, kaeni majumbani tu mpaka mtakapotangaziwa baadaye.
First of all was to capture the place. And when I captured it, when I cleared everything, that's the time I now communicated back to the headquarters to find out what else. That's the time I realized the president was safe. Of course, the cabinet, the people are scattered, and so the main concern, first of all, was the president.
Mwendo wa saa 12 za jioni, Daniel Toroitich Arap Moi alijitokeza waziwazi na kulihutubia taifa kusisitiza kuwa serikali iko imara.
Mimi nikiwa amiri jeshi la jeshi la majeshi yetu ya Kenya, nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi kwa muda mfupi iliyoletea wananchi wasiwasi mwingi.
Tofauti na mataifa ya Afrika yaliyo na mazoea ya kupindua serikali, Kenya ilionekana kama nchi changa ya kufanya jaribio kama hilo. Daniel Toroitich Arap Moi kwa mara ya kwanza alifahamu vyema kuwa iwapo atazidi kuwa mkarimu na mnyonge kwa watu walio na nia mbaya, basi huenda serikali yake ikasambaratika. Kwa mara ya kwanza Moi aliamua kuchukua udhibiti na kuongoza Kenya akiwa macho kila wakati, huku akiimarisha vitengo vyake vya usalama. Je, alifaulu? Baada ya jaribio hili, Moi alifanya mapinduzi kabambe ndani ya serikali yake na kuunda serikali aliyoiona kama ya kujali uongozi wake na kufuata nyayo za hayati Mzee Jomo Kenyatta. Wa kwanza kupigwa kalamu ni aliyekuwa kamishna wa polisi Ben Gethi, ambaye kando na kufutwa alifungwa jela kwa miezi 6 katika jela ya Naivasha kabla ya kuachiliwa. Wengine waliokamatwa ni kamanda wa GSU wakati huo, wanasiasa Raila Odinga, George Moseti Anyona, Patrick Peter Ooko, James Dennis, John Kin, Achieng Oneko, Eric Obura, Oginga Odinga miongoni mwa wanasiasa wengine na wanajeshi walioshukiwa kuhusika na upinduzi wa serikali pamoja na kuhusika na vuguvugu la kumpinga Rais Moi. Wote hawa walizuiliwa katika shule ya mafunzo ya GSU Nairobi.
Kikosi maalum cha Special Branch kiliundwa kukabiliana na wanaokwenda kinyume na uongozi wa Moi, huku makumi ya watu wakizidi kutiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka ya mauaji na kutaka kupindua serikali ya Moi.
After 1982 coup, he knew definitely that things were not rosy, and he knew things could easily turn against him. And therefore, he went flat out to consolidate power at whatever cost.
The coup provided him with an opportunity to do away with all the kingmakers. And the kingmakers here included Njonjo, who was very critical. It included the likes of Kamotho, who helped him consolidate his regime, the likes of Gigi Kariuki, except for Mwai Kibaki. He's the only man who survived. And subsequent upon, after the election, what happens is that we have this traitor issue with Charles Njonjo.
Hatua hii ilimwezesha Moi kuitawala Kenya bila ya panda shuka yoyote hadi pale alipostaafu mwaka wa 2002.
Lakini kitu ambacho kidogo kidogo sijakipendelea mpaka sasa ni kwamba sijatambuliwa sana na serikali. Kusema kweli, mimi ningefaa kutambuliwa, pengine nipate kitu kizuri au pengine nipate kitu ambacho kinaweza kunisaidia katika maisha yangu. Maanake nilitoka katika mdomo wa simba na sauti yangu ndio ilifanya hata hii serikali ama ile serikali ya Moi ikaweza kuendelea.
Tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, tawala Kenya, tawala. Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha.
Pana kueleza fitina fitina yote, rumors na kadhalika, kwa sababu watu hawa ambao na kuna ruka ruka kichwa wanaeleza uvumi. Hata anasema Moi mgonjwa, mgonjwa wapi? Kuja hapa. Wewe ulizungumza na nani alafu ukajua Moi mgonjwa? Mimi mzima nataendesha nchi hii. Siku ile kama nataka kuendesha, angojee siku yake itakapofika. Lakini lililoko kwangu ni kwamba twende mbele na msingi wetu ni Mwenyezi Mungu. Na sisi ambao tunataka Kenya ya amani, tusiwe watu wa kueneza ubongo. Hata wengine kusema hii nitafanya, nasimama kama vile mambo yanatakikana kuunganisha watu wa Kenya. I'll be the last to divide Kenyans.